30, 2010, gazeti la Nipashe linakuletea kali zifuatazo. CCM watangaza harambee ya kusaka shilingi bilioni 40 za uchaguzi mkuu, waeleza mikakati yao. Serikali yasema Liumba ana kesi ya kujibu. Tume ya uchaguzi ya goma kuongeza muda wa uandikishaji da. Katika makala, mwandishi angalia mafanikio ya mradi wa Okoa Mama Mjamzito na Mtoto ulivyookoa vifo Singida. Mchambuzi aanzisha mjadala kuhusu dhana ya kuchapa ama kutochapa watoto. Katika maoni, mhariri aitaka tume ya uchaguzi itumikie wananchi na si vinginevyo. Na katika habari za michezo, timu ya Nigeria yaomba kushiriki kombe la Kagame. Ligi ya mabingwa kutimka baina ya Man United na Bayern Munich. Endelea kufuatilia tamthilia zinazotesa kila siku kwenye runinga za Shades of Sin, Ruby, Deception na kadhalika. Kumbuka, Nipashe ni mwanga wa jamii. Nipashe.
Habari za asubuhi mtazamaji wa ITV, karibu katika sehemu ya pili ya Kumekucha. Katika sehemu ya pili ya Kumekucha, kama ilivyo ada, tunapata kupitia vichwa vya habari vilivyopewa uzito katika magazeti mbalimbali yaliyotufikia katika meza ya Kumekucha. Naitwa Joseph Ndamalia. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wa kwanza likiwa linaandika CCM ya kwepa kashfa nyingine ya Kagoda, yatangaza harambee ya shilingi bilioni 40 za uchaguzi, itahusisha pia SMS kwa wanachama wake milioni 4.6. Mtoto mwingine adai Mahita ni baba yake, afikishwa mahakamani kisa kwenda kwa Mahita. Wazee Geita wamfuata Zito Kigoma, ni gazeti la Nipashe katika ukurasa wa kwanza asubuhi. Gazeti la Mwananchi likiwa linaandika lori la gonga msafara wa Mama Salma Kikwete, nyumba ya gavana BOT yaanza kugaguliwa, ni gazeti la Mwananchi. Mawaziri Zanzibar wapigie debe muswada, ni gazeti la Mwananchi. Habari picha, namuona Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete akiwa amepanda pikipiki aliyokabidhiwa na balozi wa China kama sehemu ya msaada kwa wa nchi hiyo kwa sekta mbalimbali za maendeleo nchini. Hata hafla fupi iliyofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam. Ni gazeti la Mwatika mapitio ya magazeti sehemu ya pili ya Kumekucha. Mbali na gazeti hili la Nipashe, gazeti la Mwananchi asubuhi hii katika ukurasa wa kwanza sehemu ya pili ya Kumekucha. Gazeti la Majira, mtazamaji wa ITV, likiandika CUF wa msamehe Karume, ni gazeti la Majira hilo. Msekwa amaliza deni la serikali, ajitokeza akidai ni mtoto wa Mahita, ni habari katika Majira. Liumba ana kesi ya kujibu, yasema Jamhuri, ni gazeti la Majira katika ukurasa ule wa kwanza asubuhi katika mapitio ya magazeti kutoka hapa ITV sehemu ya pili ya Kumekucha. Gazeti la Uhuru lenyewe likiandika kuelekea uchaguzi mkuu, CCM yajipanga kusaka fedha, yaainisha vyanzo vyake, ya kusudia kukusanya bilioni 40, ni gazeti la Uhuru linaandika. Kikongwe aliyekatwa mguu kinyama afariki, ni gazeti la Uhuru. Mbali na habari hiyo, madiwani kotini Dar es Salaam kwa rushwa, ni habari vile vile inayoandikwa na gazeti hili la Uhuru katika sehemu ya pili ya Kumekucha kutoka hapa ITV. Na gazeti la Kiingereza la The Guardian, mtazamaji wa ITV, likiandika katika ukurasa ule wa kwanza, mwanasheria mkuu wa serikali akanusha kuwepo kwa ukiukwaji wa sheria za uchaguzi mkuu ujao, ni habari katika gazeti la The Guardian asubuhi hii. Lakini gazeti hili la The Guardian bado katika ukurasa wa kwanza linaendelea kuandika muswada wa serikali ya umoja wa kitaifa wawekwa mezani jana. Vile vile polisi jijini Dar es Salaam yakamata watu 10 wanaodaiwa kuwa na leseni bandia za madini, ni gazeti la The Guardian. Kuelekea uchaguzi mkuu, CCM ijipanga kukusanya bilioni 40, ni gazeti la The Guardian katika habari ukurasa wa kwanza. Na mtazamaji wa ITV sehemu ya pili ya Kumekucha, tuende katika habari za burudani na michezo. Gazeti la The Guardian likiwa linaandika tu kuhusiana na kufanya vizuri kwa timu ya mpira wa cricket ya shule sekondari Kawe, ndio gazeti la The Guardian ndio habari ya uzito asubuhi hii katika sehemu ya pili ya Kumekucha. Tuangalie sasa gazeti la Uhuru katika habari za michezo linaandika TFF yatuma mashushushu kunasa wala rushwa, makamisa wabadilishwa ghafla, waamuzi wawili wasimamishwa, ni gazeti la Uhuru ndio habari ambayo inapewa uzito. Manchester United au Bayern Munich leo ni habari vile vile ambayo inaandikwa na gazeti la Uhuru katika habari za michezo. Gazeti la Majira, mtazamaji wa ITV, likiandika Owino ajisalimishe Yanga, ni gazeti la Majira hilo. Ndio habari ambayo inapewa uzito na gazeti hili la Majira asubuhi hii katika sehemu ya pili ya Kumekucha kutoka hapa ITV.